Huyu nabii mke apigwe mawe mpaka afe. Ni nabii gani huyo nabii mke? Utakwenda kumfahamu zaidi na zaidi. Mimi naitwa Degratias Festo Diofu. Tutakwenda pamoja mpaka tamati. Kumbuka ya kwamba mara kadha wa kadha tumekuwa tukikuletea mambo ya kizalendo. Sisi ni Watanzania wazalendo. Tutakwenda kufafanua zaidi. Nipo na mwalimu. Mwalimu wa nini atakwenda kujitambulisha mwenyewe na tutaendelea. Basi twende moja kwa moja pasi kupoteza wakati. Mwalimu, karibu sana.
Naam, asante sana.
Habari ya siku ya leo?
Ah, mimi niko vyema.
Ndiyo, nami nakuona sasa uko vyema.
Yeah, mimi niko imara kama chuma cha Mjerumani.
Ndiyo, ninakuona kabisa mwalimu.
Eh, yeah, naam.
Sawa sawa. Mwalimu, leo ni siku nyingine sasa tunakutana katika kuangazia mambo kadha wa kadha, na kumbuka ya kwamba tumekuwa tukielezea mambo mbalimbali ya kizalendo.
Yes. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Sasa leo tuna jambo lingine na nimeanza kulitambulisha hapo awali.
Mhm. Mm. Mhm. Yeah. Yeah.
Nabii huyu ama huyu nabii mke apigwe mawe mpaka afe.
Mm. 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 Yes. Mpaka afe.
Mwalimu, hiyo sentensi imekaaje?
Ehe.
Ama huyu ni nani nabii mke apigwe mawe mpaka afe?
Yeah. Yeah.
Kafanya nini mwalimu?
Ehe, sawa sawa.
Basi karibu sana.
Asante sana.
Ndio,
Kwanza kabla sijaanza kuelezea, kwanza kwa majina yangu naitwa Isaya Benson Mwakirembe, ni mwalimu wa neno la Mungu.
ndio, mwalimu wa neno la Mungu.
Ya, lakini hapa ndipo mahali tunapokutana kama ulivyotambulisha kwamba hii ni channel ya kizalendo.
Ndio,
Tunaangalia mambo ya kizalendo zaidi.
ndio,
Lakini pia tunaposema mwalimu wa neno la Mungu, it means kama kuna mambo ambayo yanakuwa hayaeleweki kwa upande wa kimungu, ni lazima pia nitayaongelea. Kwa hiyo tunaposema nabii huyu nabii mke apigwe mawe mpaka afe.
Ndio.
Unaona? Okay, yani mtu mwingine anaweza akasema kwa hiyo ina maana mtaenda kumpiga mawe? Hapana, hatuongei hivyo kwamba tutaenda kumpiga mawe.
Na kafanya nini mpaka apigwe mawe?
Yes.
Sawa sawa.
Lakini kwa zamani zile kitu alichokifanya ingekuwa ni zamani zile zile za Biblia zile za mwanzo, na angepigwa mawe mpaka angekufa. Umeona? Lakini kwa leo hii ndio ile sasa Yesu alipokuja akaliweka sawa, akasema manabii wa uongo mtawatambua, sawa? Okay, nabii mke mwenyewe tunayemwongelea, kwanza kabisa kuna kitu alichokuwa amekitabiri. Na katika kitu alichokuwa amekitabiri ningependa hapa tukiangalie kidogo.
Sawa sawa.
Hiki hapa.
Kwa majina ninaitwa Mama Mchungaji Angel Shubi wa Kanisa la Ufufuo na Uzima. Yupo mwenye haki wa taifa hili la Tanzania aliyekumbana na adha tofauti tofauti, kupigwa risasi za hapa na pale, ambapo leo Mungu anathibitisha ya kwamba katika ule mstari wa 19 Zaburi 34 mstari wa 19 wa 20 samani wa 20 akisema uhifadhi mifupa yake yote. Bwana alihifadhi mifupa yake yote na wala hakuna hata mmojawapo uliovunjika. Nami kama vile Bwana alivyosema nami akiniambia, mwanadamu, mwanadamu, toa unabii, toa unabii. Na mimi natoa unabii huu kama vile Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, jiwe kuu la milele na simba aliye mkuu kuliko wote wa kabila la Yuda, akiniambia kwamba nitoe unabii juu ya uchaguzi wa mwaka huu 2020, ya kwamba ameyaona mateso ya wale wagombania haki wa taifa hili la Tanzania, naye amenithibitishia ya kwamba Tundu Lissu ndiyo rais wa taifa hili la Tanzania. Mungu amemchagua kwa maana amesema hakika yake yeye ndiye atakayeliongoza taifa hili kwa haki na kwa kutenda kama vile Mungu alivyokusudia. Hivyo sio muda mrefu kutoka hivi sasa, haki itatokea kama mwangaza katika taifa hili la Tanzania.
Basi mtazamaji, huyo ndiye nabii mke ametabiri, alitabiri kabla ya uchaguzi,
Ametabiri nini? Alitabiri kwanza kabla ya uchaguzi. Ya uchaguzi kwamba Tundu Lissu ndiye
mwenye haki ya kuongoza ama ya kushinda uchaguzi.
Ndiyo. Ndiyo, na alisema Bwana amemuonyesha kwenye klipu hiyo umeisikia.
Ndiyo.
Amesema Bwana amefanya nini?
Amemuonyesha.
Amemwambia. Kwa yeye kama nabii anatoa unabii kwamba Tundu Lissu ndiye rais wa Tanzania.
Ndiyo, ndiyo.
Swali, je, unabii ule umetimia?
Mimi kujibu kwamba haujatimia kabisa.
Haujatimia, si ndio?
Ndiyo.
Ndio maana sasa ya nabii huyu apigwe mawe mpaka afe. Ilikuwa Agano la Kale. Lakini Agano Jipya Yesu Kristo anasema msiwapige mawe. Ila mtakachokifanya kwa matunda yao mtawatambua. Okay, tunapoongelea nabii wa uongo. Nabii wa uongo ni rahisi sana, eti mtu anakaa, nitajuaje huyu ni nabii wa uongo? Rahisi sana. Nabii wa uongo ni anapotabiri jambo, jambo lile lisitokee. Huyo ndio nabii wa uongo, usimwamini na usiwahi kumwamini maisha yako yote. Naomba hapa nisome andiko fulani kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, sura itakuwa ni ya 18, alafu nitaanzia hapa mstari wa 20.
Karibu sana mwalimu. Ndiyo.
Anasema, lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina langu ambalo sikumwagiza kulinena, au atakayenena katika jina la miungu mingine, nabii yule atakufa. Ni Biblia ndio inayoongea hilo, sio mimi naongea.
Imesema, Biblia imesema.
Biblia ndio imesema.
Ndiyo.
Amesema nabii yule atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina langu ambalo sikumwagiza kulinena, nabii yule atafanyaje? Atakufa.
Atakufa.
Anasema nawe ukisema moyoni mwako, tutajuaje neno asilolinena Bwana? 22 anasema atakaponena nabii kwa jina la Bwana, lisifuate jambo lile wala kutimia, hilo ndilo neno asilolinena Bwana, kwa kujikinai amelinena huyo nabii, usimwogope. Kwa kujikinai amefanya nini? Amelinena huyo nabii, usifanye nini? Usimwogope.
Usimwogope.
Tungemuelewa sana kipindi kile kama angesema yeye ni nabii wa chama, kwa sababu kuna wako watu wa hivyo. Yani hiyo sisi hatuna shida.
Ndiyo.
Lakini ameongelea in general. Unaona kwamba Tundu Lissu ndiye atakayefanyaje, ndiye atakayeshinda.
Atakayekuwa rais.
Sasa hajashinda. Swali mtu anaweza akaniuliza, ameshinda lakini kuna kitu gani wanachokiongea sasa hivi? Kwamba kura zimefanywaje?
Zimeibwa.
Zimeibiwa.
Ndiyo.
Kwa hiyo ina maana CCM ina nguvu kuliko neno la nabii. Hebu niambie tu wewe mwenyewe.
Ni swali sasa hilo ambalo unapaswa kujiuliza.
Hilo litakuwa ni swali.
Ndiyo, kwao kusema kwamba walivyoiba ama kama jinsi ambavyo nasema kwamba zimeibwa kura, kwa kusema kwamba wao wana nguvu kuliko neno la Mungu.
Ndio. Yeah. Yeah. Kuliko neno la Mungu. Neno la Mungu hata ufanye nini. Yesu alipowaambia wanafunzi wake, aliwapa unabii kwamba nitakufa siku ya tatu nitafufuka. Alafu siku ya tatu kweli akafufuka. Kungekuwa na sababu angeanza kusema hapana, angefufuka, ila isipokuwa sasa mnajua hawa wa nini askari walipowekwa pale kulinda lile nini lile kaburi, ndio maana hakufufuka. Huyo asingekuwa, hata mimi nisingemwamini kama nabii. Nisingemwamini hata kidogo kwamba Yesu ni nabii, mimi nisingemwamini.
Endapo asingefufuka.
Umeona? Ningeona huyu ni tapeli tu.
Ndiyo.
Lakini ndio maana nakwambiaga siku zote, nabii wa kweli huwa tunathibitisha kazi zake, sio kuutetea unabii wa nabii huyu anapotabiri. Sasa huyu umeona jinsi alivyoumbuka. Haya, sio huyo sasa aliyemtabiri. Aliyeshinda ni mwingine, ni Magufuli.
Lakini mwalimu ni mtumishi wa Mungu naye pia kama vile alivyojitambulisha.
Yes.
Hao wamekwama wapi sasa alivyosema kwamba yeye katumwa na Mungu awezi kutoa unabii, licha kwamba yeye alisema kwamba ni mchungaji lakini anafanya kazi za kinabii, na alitoa unabii ya kwamba aliweza kumtabiri Tundu Lissu kwamba ndio atakaye kuwa rais.
Mhm. Mm. Ehe, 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 mm, ehe, yes, eh.
Mwalimu, kumbuka kwamba naye pia ni mtumishi wa Mungu. Hii inakaaje mwalimu?
Aha, hapa tulichokisoma amesema, lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina langu ambalo mimi sikumuagiza. Lile neno hakuagizwa na Mungu. Angekuwa ameagizwa na Mungu lingetimia, na kuambia ukweli kabisa. Na hapa mbeleni tutaanza kuongea, kuna mambo wewe utayaelewa.
Ndiyo.
Ndio hapa uweze kutofautisha. Okay, ukiongelea huyo uongelee na huyu mwingine pia. Uongelee na huyu mwingine ambaye naye alisema Tundu Lissu ni mshindi. Okay, sintaongea sana huko lakini nafikiri unanielewa vizuri.
Mwalimu hapo nakupata vizuri kabisa.
Mhm. Kwa hiyo sasa nirudi mwanzo kama nilivyokuwa nimeongea kwenye ile clip ambayo ilikuwa imepita mwanzo.
Ndiyo.
Tulikuwa tumeongelea mambo ya theocracy na democracy, kwamba kwenye nchi ambayo ni ya kidemokrasia Mungu anaheshimu utaratibu ulioko, utaratibu mliojiwekea ninyi kama wanadamu. Umeona? Na ndiyo maana sasa Mungu kwa kuheshimu ule utaratibu tunaona hapa katika nchi ya Tanzania, sio kwamba hamna manabii, manabii wapo wengi tu, lakini nitamuongelea nabii mmoja ambaye ni nabii mkuu wa hapa Tanzania, Mheshimiwa Dr. GeorDavie.
Ndiyo.
Mtu akitaka habari zake ataingia sana kwenye ile channel yake YouTube ya kwake ni GeorDavie TV.
Kwenye YouTube ya kwake.
Kwa hiyo hiyo utaenda hivyo. Lakini nataka niongelee kuhusiana na hili ambalo lipo, sawa? Kwa hiyo okay, tungesikia nabii mkuu akiongea Sawa, kwamba fulani ndiyo rais, lakini hakuweza kufanya hivyo kwa sababu na angekuwa amekiuka utaratibu wa kimungu. Umeona kwa nini? Kwa sababu Mungu anaheshimu maamuzi ya wanadamu. Biblia inasema walipo wawili watatu wamekusanyika, nami nipo katikati yao. Anasema wawili wenu watatu watakapokubaliana katika jambo lolote, hilo jambo Mungu atakuwa amelibariki. Mungu huyu ndo anasema heshimuni mamlaka zilizowekwa. Kuna mamlaka iliyokuwa imekaa ambayo ni bunge. Bunge likaamua kwamba sasa tunataka tufanye law amendment ya mwaka 1992 kwamba tufanye nini? Tuwe na uchaguzi wa vyama vingi, si ndio? Manake tunaingiza demokrasia. Tukiingiza demokrasia, hii nchi itakuwa ni nchi ya nini? Ni nchi ya kidemokrasia. Kwa hiyo lile lilipowekewa saini tayari wakasaini kwamba okay, nchi kuanzia leo rasmi nchi ya Tanzania ni nchi ya kidemokrasia. From there Mungu akawa ameheshimu huo utaratibu. Lakini Mungu amtume nabii tena aje kutuambia fulani ndio rais kabla ya uchaguzi. Huyu nabii ni tapeli atakayekuwa anaongea hivyo. Naongelea manabii wote waliongeaga hivyo au watakuwa ni matapeli kwamba fulani Mungu ameniambia fulani ndiye rais. Si unanipata vizuri? Lakini turudi sasa hapa kwa nabii mkuu. Nabii mkuu kuna klipu ambayo aliongea na akumbuka alisema mimi sio mwanasiasa, lakini kwa mambo ambayo Magufuli ameyafanya na kasi aliyoenda nayo, mimi kama nabii ninaona mbele. Kwa nini anaenda na kasi hivi? Kwa hiyo kura mpeni nani? Mpeni Magufuli.
Na ninapenda kuwaonya wanangurumo, nyinyi wanangu, mnisikilize. Mambo ya ushabiki wa vyama acheni. Tumpe kura Magufuli apite, aendelee kufanya kazi.
Na nataka muamini wa Tanzania, mna rais wa kweli kweli, jiwe kweli kweli. Sitishwi wala sitishiki. Mimi jukumu langu kwa ajili ya Watanzania ni kuhakikisha ninawavusha Watanzania kutoka mahali pa shida wanaenda mahali pa raha. Ninajua hiyo ndio itakuwa sadaka yangu ya Watanzania, ili kusudi hata nikienda huko mbinguni siku moja, Mungu atakaponihitaji akanichague kwamba wewe ulikuwa kiongozi mzuri, unaweza ukawaongoza hata malaika polepole. Inawezekana kuelewa ni kugumu na inawezekana kutachukua muda, lakini baadaye siku moja watakumbuka. Na mimi hilo nina uhakika. Na mara nyingi Watanzania huwa wana tabia ya kukumbuka ukishakufa. Wanakwambia pengo lake halitazibika.
Kwa rais ametuletea ndege zile. Jamani, tuache mambo ya ushabiki. Mimi tangu mdogo timu yangu ilikuwa Yanga. Ila baada ya kuwa nabii sina timu yoyote na sina chama chochote. Ila kura tumpe Magufuli. Na mimi sio mwanasiasa, ila kama nabii naongea, kura tumpe Magufuli. Narudia. Na ushabiki wa vyama tuache. Na wakati wa uchaguzi nije nione mtu yote atakayeanza mambo ya kukimbizana huko mtaani huko kuchoma matairi, nikutamkie upate baya. Wewe si ukae tu kapige kura tumpe Magufuli. Achana na mambo mengi hapa. Haleluya! Mnisikie jamani. Na wengine mko hapa vijana, eh? Nafasi ziko nyingi huko. Lakini msiende kuwa watu wagomvi. Vyama vinavyoleta ugomvi viacheni mbali. Kama tunaipiga mbali corona, mnaanza kwenda kwenye vyama vyenye ugomvi, baadaye mwanze kutoana macho. Nilishatoa unabii mwaka gani ule? Bendera ya nchi hii yoyote, iwe ya chama, iwe ya nchi, haipaswi kuwa na rangi nyekundu. Nilishatoa unabii miaka mingi. Au mmesahau?
Wangapi wanakumbuka? Sasa mnakwama wapi? Mimi si mimi wala mimi siwezi kununuliwa na mwanasiasa, lakini naongea as a prophet. Nabii anabaki kuwa nabii, anakaa kwenye line yake basi. Nabii huwezi kumvuta huku akuongelee, wala huwezi kumvuta huku. Ukikosa akikuongelea huku, anaweza kukuambia umekosa pia. Nabii anabaki kwenye mstari wake.
Lakini mwalimu, huoni kama alienda moja kwa moja kumpointi mtu ambaye alikuwa anamtaka yeye, kama vile ambavyo yule nabii mke alivyosema kwamba rais ni Tundu Lissu?
Yes. Sawa, kuna vitu viwili tofauti hapa.
Ndio. Ndio.
Huyu nabii mke unabii wake uko siri. Sijui kama unanielewa vizuri. Sawa? Amesema Mungu amemuambia kuwa rais wa Tanzania ni nani?
Tundu Lissu.
Tundu Lissu.
Kwa kusema kwamba moja kwa moja alienda kwenye ule mstari ambao umesoma hapa kwamba Mungu kamwambia rais ni huyu hapa.
Ehe. Yes. Ehe. Ehe. Ndio. Ni Tundu Lissu.
Okay.
Pigeni ua, lakini rais ni nani? Ni Tundu Lissu.
Tundu Lissu, sawa sawa.
Lakini ukija huku kwa nabii mkuu kwenye hii clip hapa, anavyosema, anasema kura mpeni Magufuli. Sio amesema kwamba rais wa Tanzania Mungu ameniambia ni Magufuli. Kwa sababu Mungu anaheshimu utaratibu wa wanadamu uliojiwekea wa demokrasia. Yaani kwa yeye hivyo alivyo nabii mkuu akatangaza kwamba rais ni fulani, inabidi michakato yote muache, mumchukue huyo huyo aliyemtaja, muende mkamwapishe. Lakini Mungu anaheshimu utaratibu aliojiwekea wanadamu. Nitakusomea mstari mmoja hapa zaidi.
Sawa sawa.
Ndugu yangu ndio unaona una maswali kweli kweli na maswali yako yana mantiki sana, maswali yako yana tija sana sana.
Sawa sawa. Ndiyo, make kuna baadhi ya watu wanadauti mambo kadha wa kadha juu ya kile ambacho kimefanyika katika uchaguzi huu mkuu katika taifa hili la Tanzania.
Ehe. Yes. Ehe, ehe. Ehe. Ndio, ndio. Yes.
Na sasa ili kuweza kuwaelewesha Watanzania juu ya kile ambacho kimeendelea, lazima wapate ufafanuzi zaidi kama vile ambavyo na wafafanulia zaidi wakati huu.
Mm. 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 Yes. Yeah.
Na mtazamaji, hii ni IBM.
Mm.
Tupo na mwalimu wa neno la Mungu, na hapa anafafanua mambo kadha wa kadha.
Yes. Mm. Mm.
Mwalimu, karibu sana uweze kuendelea sasa.
Mm. Asante sana. Kitabu cha Mithali 16:33. Anasema kura hutupwa katika mikunjo ya nguo, lakini hukumu zake zote ni za Bwana. Mungu anajua kwamba hapa hii nchi ilikuwa ni lazima tupige kura. Sio kama unaelewa. Kipindi kile wao wakati wa kura kupiga kura kwao walikuwa wanakusanya zile kura, yale makaratasi ya kura kwenye mikunjo ya nguo. Leo tungesoma tungesema kura hutupwa katika masanduku ya kupigia kura. Lakini ajuae nani rais ni Mungu. Umeona? Ndio maana pamoja na kuwa kwamba manabii wa Bwana wapo, kwa sababu nimemwongelea nabii mkuu. Sawa, kwa sababu mkuu huyu ndo anadili na mambo ya nchi na nini. Lakini kuna manabii wengine pia ambao haujawasikia wakiongea kwamba Mungu amewaonyesha ni Tundu Lissu ndo atakuwa rais au ni Magufuli ndo atakuwa rais. No. Wengi sana wasema no, jamani, kwa maendeleo Magufuli aliyoyafanya hivi na hivi na hivi na hivi, inabidi kura mfanye nini? Mumpe nani? Magufuli. Kwa nini?
Anastahili kupewa kura.
Anastahili kupewa kura kwa sababu ya mambo aliyoyafanya. Nabii mkuu hakuenda moja kwa moja kusema kwamba rais ni fulani. Umeelewa?
Hapo sasa nimekupata mwalimu. Hapo nakupata kwamba kutokana na jinsi ambavyo ameiendesha nchi kwa miaka 5 na maendeleo ambayo amepata kuyaleta kwa Watanzania ama katika taifa hili la Tanzania, anastahili kupewa kura.
Unanipata vizuri? Ehe. Eh. Yes. Yes. Mm. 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 Ehe. Ndio.
Sawa sawa mwalimu.
Na ukisema sasa mtu mwingine, najua tu hata kwenye comment hapo utaona watu wana comment kwamba oh, CCM wameiba kura, sijui nini, hilo neno lingetimia. Sio kweli. Yaani hakunaga unabii ambao unaweza ukauchakachua kama ni unabii umetoka kwa Mungu. Kutimia utatimia tu. Mimi nakwambia, na wasomaji wazuri wa Biblia watakuwa wanaelewa haya mambo. Umeona? Kwa hiyo huyu nabii mke ni feki. Yeye alitakiwa ajitambue tu kwenye nafasi yake kama mama mchungaji.
Asingeanza kujitangaza kwamba mimi ndio Mungu ameniambia mimi nabii wa Bwana. Sijui mateso ya mwenye haki ni mengi. Angalia kitu anachoongea. Alisema mateso ya mwenye haki, alisoma kwenye ile Zaburi ya 34. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana umponya na nini? Na hayo yote haukuvunjika mfupa hata mmoja. Wakati huyu mheshimiwa mwenyewe alivunjwa mifupa mpaka nakwambia kuna risasi iko sijui wapi hapo. Umeona, manake hapo si ni mfupa umevunjika. Sasa how comes? Huyu ni kwa kujikinai alitabiri hii. Kwa lazima mimi kama mwalimu lazima nije niwaeleweshe watu, umeona? Lazima nije niwafundishe watu. Okay, unakumbuka sasa kuna kitu tunaitaga manabii wanaongea kwa lugha ya picha.
Lugha ya picha.
Lugha ya picha tangu mwanzo katika Biblia. Mfano kama Nabii Isaya, kuna wakati fulani kwenye kitabu cha Isaya sura 20, ndugu yetu anayetufuatilia atasoma. Unaona mfano kama Nabii Isaya aliwahi kutembea uchi miaka 3.5. Yaani ni picha ile, yaani nabii anatembea uchi mtaani. Watu wakimuona wanauliza vipi tena nabii imekuwaje tena?
Amechanganyikiwa nini?
Amechanganyikiwa au nini? Lakini ni lugha ya picha. Mungu anawaambia wale kwamba kama ambavyo mtumishi wangu, tena imeandikwa hivyo hivyo, kama ambavyo mtumishi wangu Nabii Isaya anatembea akiwa miguu peku na matako yakiwa wazi, ndivyo Bwana atakavyowafanyia ninyi. Kwa manabii huwa wanaongea kwa lugha ya nini? Lugha ya picha. Unakumbuka kabla hata ya uchaguzi, nabii mkuu alisema kwamba chama ni, tena alitaja madhabahuni.
Nakumbuka nabii alisema kwamba kwanza alisema kwamba anapenda rangi ya kijani, lakini akataja chama CCM.
Unakumbuka? Yeah. Ndiyo. Ehe. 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 Ehe.
Lakini sasa kila mmoja akamtazama kwa aina tofauti kwamba ameingiza siasa katika madhabahu, lakini watu wengi sana hawakuweza kuelewa.
Eh. Ndiyo. Eh. Eh. Ndiyo. Eh. Eh. Na ukumbuke yeye sio mwanasiasa, na angeamua kuwa mwanasiasa hashindwi, na angeamua kugombea angegombea tu.
Ndio, sio mwanasiasa.
Kumbuka hao watumishi wa Mungu. Jamani, kuna mtumishi wa Mungu Bishop nani? Josephat Gwajima. Na yeye alikuwa sio mwanasiasa, lakini ameingia kwenye siasa na amegombea na ameshinda. Huyu naye nabii mkuu angeamua kuingia kwenye siasa angegombea pia angeshinda. Lakini ni nabii, kwa sababu ni nabii wa Bwana, anaongea kwa lugha ya nini? Kwa lugha ya picha.
Sasa mwalimu, hapo katika kuzungumza vile nabii mkuu hapo alimaanisha nini hapo?
Yes. Mm-hmm. Sasa ngoja nikumalizie. Kitu kingine aliongea, alisema natamani nishone suti ya kijani.
Karibu sana ya kijani.
Lakini yeye katika mahubiri yake au katika ustaarabu wake hatujawahi kuona kuna rangi ya kijani anayoipenda.
Mimi tangu nianze kumfuatilia, yeye kushuhudia akivaa kijani, kijani
Sijawahi kuona rangi ya kijani. Na hakuna mwaka ameongea kwa bidii kama hivi alivyoongea sasa hivi.
ni kwa nini?
Umeona? Lakini akasema natamani nivae nini? Nivae suti ya kijani.
Suti ya kijani. Akasema kuna siku nitakuja nimevaa suti ya kijani hapa.
Natamani nishone nishone suti ya kijani. Lakini kumbe ile ilikuwa ni lugha ya picha. Umeona baada ya uchaguzi suti ya kijani manake ni furu. Kuanzia rais wa bunge na madiwani yote ni kijani. Kwa nini? Ni nabii alikuwa anaongea kwa lugha ya picha. Angalia, ni nabii mkuu, angeweza tu kusema kwamba jamani, uchaguzi ujao ni CCM ndio itakayoshinda. Lakini kwa sababu anaheshimu utaratibu, Mungu anaheshimu demokrasia ambayo tumejiwekea. Hii nchi haiongozwi kwa theocracy, yani ule uongozi wa kimungu wa nabii kumpoint mfalme aje mara moja. Ndio maana unaona aliongea vile. Kwa ndio maana anasema sasa tunaangalia namna ya kutofautisha kati ya nabii ambaye ni nabii mkuu na nabii mwingine ambaye anakuja tu kuongea. Kwa neno la huyu nabii mke halikutimia.
Kwa hiyo kusema kwamba sasa nabii feki.
Umeona?
Unabii wake ni feki completely.
Yaani ile sasa watu wanaojiulizaga kwamba Yesu alisema manabii wa uongo watatokea, mjihadhari.
Huu ni miongoni mwao.
Huyu sasa ndio wa kujihadhari naye. Sijui kama niko kama unanielewa Bwana Dio.
Kwa jinsi ambavyo umeelezea, hata usipozungumza kwamba ndivyo ilivyo, basi moja kwa moja mtu anaelewa kwamba ni manabii wa wa kuwa katika kuwatazama kwa mtazamo tofauti, kwamba kutowakubali kabisa.
Ehe. Yeah. Ehe. Ehe. Ndio. Eh. Ehe. Ndio. Ndio, ndio.
Ndiyo mwalimu.
Ehe. Naomba nisome mstari mmoja zaidi hapa kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya 14 mstari wa 9. Anasema, na nabii akidanganyika na kusema neno, mimi Bwana nimemdanganya nabii yule, nami nitaunyoosha mkono wangu juu yake na kumwangamiza asiwe kati ya watu wangu. Nabii akisema neno akajikinai kwa kujikinai, kwa sababu manabii wa sampuli hii walikuwepo, lazima kuwe na heshima. Unaona, kama kuna wachungaji lazima kuwe na heshima, wajue kwamba askofu ni nani.
Kama kuna manabii lazima kuwe na heshima, wajue nabii mkuu ni nani. Mtu mwingine ataanza kusema kwamba oh, nabii mkuu ndo nini tena? Wala kuna watu wengine wanabishaga. Kama unataka kuona, mtu mmoja ananiambia hata kwenye Biblia nabii mkuu haijaandikwa, wewe ni muongo. Luka 7:16 nenda ukasome, utakutana na neno nabii mkuu pale. Luka 7:16. Kwa tunaongea hivi vitu ili watu waweze kujua Mungu anaheshimu sana utaratibu ulioko. Tumejiwekea utaratibu kwamba hii nchi ni ya kidemokrasia. Sasa hivi unasikia watu wameanza kuwa wameiba kura, sijui nini nani. Achana na watu wasiokuwa wazalendo. Unaona? Tuachane na watu wasiokuwa wazalendo pamoja na hao manabii wao wanaowakodisha ili wawatabirie sasa vitu vya ajabu ajabu. Ndivyo namna hiyo. Kwa ndio maana ndio kwa nini nimesema angesema mimi ni nabii wa chama tungemuelewa. Kwa sababu hapo anapoongea hata ukiangalia nyuma unaona kuna rangi za chama kile. Angesema mimi ni nabii wa chama tungemuelewa. Na sisi hapa tunapoongea ndio sisi ni wazalendo.
Ndio.
Sio, hatuongei kama CCM, hatuongei kama Chadema, hatuongei kama ACT Wazalendo.
Nimekuelewa mwalimu.
Tunaongea kama wazalendo. Umeona? Kwa hiyo manake mtu mwingine asije akaanza kusema unaona hawa ni CCM tu. No, hatuongei hivyo. Lakini kwa kweli tunamshukuru Mungu, uchaguzi umeenda vizuri, rais tumempata, wabunge tumewapata, madiwani tumewapata. Ndio ile Mithali 16:33 kwamba kura hutupwa katika mikunjo ya nguo, lakini hukumu zake zote ni Bwana ndio anayejua nani angekuwa rais, Bwana ndio alikuwa anajua nani angekuwa mbunge. Ndio maana unaona hao watumishi wa Mungu wakubwa walikuwa hawaongei. Mfano kama nikimwongelea nabii mkuu, hakuenda moja kwa moja, lakini kwa ile lugha ya picha wewe unaelewa tu kwamba hapa aliyetabiriwa ni fulani.
Naelewa mwalimu.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaheshimu utaratibu, demokrasia ambayo sisi ndio tunatumia kumpata kiongozi. Kwa hiyo kiongozi aliyepatikana au viongozi waliopatikana wamepatikana kidemokrasia. Tuachane na watu hao wanaoanza kuongea ongea vitu vya ajabu ajabu. Mara tukaandamane, mara nini na nini. Unaandamana yeye mwenzako kapeleka familia yake huko nje kwa wazungu. Wewe anakuambia uende ukaandamane. Si aongoze pale mbele akaandamane yeye. Si tunataka tu.
Aoneshe mfano.
Ndio. Tunataka tujenge nchi yetu. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Rais Magufuli, kwa ajili ya wabunge, kwa ajili ya madiwani na watumishi wake, watumishi wa Mungu ambao wamekuwa wakiombea uchaguzi, mashehe kwa maaskofu na watu wengi mbalimbali ambao wanaamini, kwa sababu tunaamini katika amani ya taifa hili.
Naam.
Yes.
Mtazamaji wa IBM, bila shaka unafahamu mengi sana ambayo mwalimu hapa, mwalimu wa neno la Mungu anafafanua zaidi. Kumbuka kwamba anafafanua ama alikuwa akifafanua jambo moja hapa kwamba huyu nabii mke apigwe mawe mpaka afe.
Yes.
Ni yupi? Umepata kumfahamu zaidi na zaidi kwa kile ambacho amekizungumza wakati ama kabla ya uchaguzi, akitoa utabiri wake yeye akisema kwamba rais ambaye atakayepita katika uchaguzi huo mkuu ambao umemalizika hivi karibuni ambaye ni Tundu Lissu, lakini mwisho wa siku unabii wake umepigwa kapuni ama umefukiwa kabisa. Kumbe maana yake sasa unabii huo ni feki kwa jinsi ambavyo mwalimu amepata kufafanua zaidi na zaidi.
Usiseme tu kwa jinsi ambavyo mwalimu, sema tu nabii huo ni feki na yeye mwenyewe ni feki vile vile. Kwa nini Bwana Diof? Kwa sababu si Biblia imeongea.
Sawa.
Nabii akitabiri habari alafu isitokee, unabii huyo ni muongo, amejikinai na Mungu anasema nitamuondoa katikati ya watu wangu.
Sawa sawa.
Sasa kama yeye ameweka tension kwa watu na watu wakaona nabii ametabiri, wale wengine walikuwa wananiambia kabisa pale kwenye comment ile tulipotoa ile ya kwanza, wanasema hamna, wewe ndio feki, kwa nini usisubiri kwanza? Sasa unasubiri nini? Kwanza ameenda kinyume na utaratibu wa manabii wanavyofanyaga.
Ndio.
Kama nchi ya kidemokrasia, nabii gani anakuja kutabiri kwamba fulani ndio rais?
Kwa kusema kwamba kaenda kinyume na utaratibu wa manabii, kaenda kinyume na utaratibu wa demokrasia, kwa sababu nchi hii ni ya demokrasia.
Kuna haja gani ya kufanya demokrasia? Ndio. Ndio. Yes. Yes. Ni ya kidemokrasia.
Sawa sawa.
Tunaongozwa na democracy, not theocracy.
Ndio. Okay.
Umeelewa? Na mtu mwingine akawa anasema kwa nini unamtukana unamuita nabii mke? Sasa yeye ni mwanamke, utamuita nani? Utamuita nabii mume? Eti angalia Kiingereza chenyewe, mwanaume ambaye ni nabii anaitwa prophet, mwanamke anaitwa prophetess.
Wakati ni kweli.
Ndio Kiingereza.
Na hapo Kiswahili chake nabii mke.
Sasa watu nabii mke, prophetess ni nabii mke. Lakini kwenye Biblia humu maandiko kibao ya nabii mke yako. Haya, Waamuzi 4:4 soma basi hapo. Nasikia na Debora alikuwa nabii mke.
Sasa
Sawa sawa. Mtazamaji, tukiwa tunafikia tamati sasa, lakini kabla hatujafunga katika sehemu hii, nipate basi kusikia mwalimu sasa unawaambiaje wa Tanzania, neno lako wakati huu sasa, unalipi la kuweza kuambia Watanzania?
yes. Yeah. Mimi la kuambia Watanzania ni kwamba Afrika itajengwa na Waafrika wao wenyewe. Kwa watu tunaojua historia ya wazungu walichotufanyiaga na mpaka leo wanachoendelea kukifanya, ungeshangaa mtu mwingine anaweza kumsapoti mtu ambaye yuko supported na wazungu. Mzungu hajawahi kuwa ndugu yako. Hakuna mahali popote panapoonyesha kwamba wazungu waliwahi kuwa ndugu zetu. Bwana Diouf, tunawakaribisha wazungu kwa upendo sana sisi watu weusi. Yaani sisi watu weusi ni wakarimu, hatuna unafiki hata chembe kidogo. Lakini kuwakaribisha wazungu ni kwamba umekaribisha linyoka lije kukumeza wakati wewe ndio umelipa makazi pale. Umeona? Yaani ndivyo wazungu walivyo. Jamani, mnatakiwa muelewe. Kwa hiki Magufuli anachokifanya, tunatakiwa tena siku zote tuwe tunamuombea yani. Tunaingia kwenye maombi, Mungu msaidie kiongozi wetu, Mungu msaidie rais wetu. Hicho anachokifanya. Kwa nini? Kwa sababu nchi hizi zinataka kufanyaje? Hii nchi imejielewa sasa. Wazungu, watu hawa wawili wanaowapa vichwa, yaani wanaofanya vichwa vyao vinawauma, Magufuli na Paul Kagame wa Rwanda. Paul Kagame wa Rwanda kuna speech aliongea akasema we are equal. Sisi sio wa kwenda kumpigia magoti mtu. Akasema hata kama ni kumpigia magoti mtu, not in Rwanda. Hatutampigia magoti mtu yoyote. Sisi tumeumbwa wote binadamu, tuko sawa. Hakuna mtu wa kumpigia magoti mwenzake. Kwa wazungu sasa wakiangalia hiki kichwa cha Magufuli, wakaangalia na hiki cha Kagame, yanajua akili zinawatoka. Kwa nini? Kwa sababu ukweli ni kwamba European countries hawawezi kusurvive without Africa. Ila Africa tunaweza sana kujitegemea without them. Isipokuwa wamepindua meza, inaonekana sisi ndio tunawategemea wao na wao hawatutegemei sisi. Kwa ndio maana nasema kwamba jamani, tumsapoti Rais Magufuli, umuombee, usimseme vibaya. Biblia imekataa kumsema kiongozi vibaya kwa lolote lile. Ndio maana Biblia inasema heshimuni mamlaka zilizowekwa. Kwa hiyo tumuombee na serikali yake na hii kijani yote hivyo tuiombee tu hivyo hivyo. Whether unapenda au upendi, ndio mfalme ambaye Mungu amemleta.
Kabisa kabisa.
Yes.
Basi mtazamaji, tunafikia tamati sasa. Wakati huu sasa mwalimu nani sasa tupate kuhitimisha sasa.
No. Yeah.
Tulikuwa na nani?
Mimi naitwa Isaya Benson Mwakilembe.
Ndio.
Kama ulivyosema hapo, mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, na hapa ndo tunapoangalia maneno ya Mungu haswa, kama tulivyokuwa tunaendelea hapa kuangalia Bwana Diouf.
Mwalimu wa neno la Mungu, ndio. Si kabisa kabisa.
Lakini niwaombe tu watazamaji wetu wa IBM, nafikiri tuna ile namba ile kwa ajili ya unaweza ukatusupport kwa harakati hizi ili na sisi tuweze kwenda mbali zaidi.
Ya support ndio.
Utaiona hapo chini ya screen yako hiyo namba itatokea hapo. Kwa hiyo hiyo ni Airtel Money. Kwa hiyo tunaomba support yako kwa sababu sasa tuna mambo mengi ya kuweza kuyafanya, lakini bado hatujaweza kufika na vitu kama hivyo.
Kabisa kabisa.
Na kwa mwanzo ule Bwana Diouf, nakumbuka tulisema tunahitaji kama milioni 5, milioni 5 taka tupate laptop nzuri, lakini pia na kamera ambayo ni nzuri.
Milioni 5, yes. Kamera ndio, na baadhi ya vifaa vingine, yes.
Yes, na baadhi ya vifaa vingine ambavyo pia tunakuaga na ile session yetu ya Jumamosi saa 4 usiku ili tuweze kuruka live pale, lakini uweze kuona mambo yakiwa yamekaa vizuri.
Ndio. Kabisa.
Kuna baadhi ya vifaa ambavyo tunavyovihitaji. Kwa hiyo tunawashukuru sana ndugu zetu ambao pia wameendelea kufanya hivyo, wachache walioendelea kufanya hivyo tunawashukuru sana sana. Naam.
Naam. Mtazamaji, tunafikia tamati. Mimi naitwa Deogratias Efeso Diofu, Instagram na nipata kama Deofeso TZ. Tutakutana tena katika sehemu nyingine. Sisi ni Wazalendo.
Wazalendo.
Uwe na wakati mwema mtazamaji.